Rawafidhi ni wale ambao kazi yao kupinga tu, nao ni sehemu katika baadhi ya makundi likiwemo Shia. Wako watu wao kila kitu hawataki, kila kitu hawataki. Yaani ukiwapa misimamo miwili, mmoja unaungwa mkono na wengi na mmoja hauna hata mtu wa kuunga mkono, watakwenda kwenye ule ambao hauna mtu anayeunga mkono. Asili yake wao ni watu wabishi. Umenifahamu? Watu anaweza kushindana na wewe kwenye kinyesi akakiita dhahabu na akakushinda. Wewe unaambia hichi kinyesi bwana tunanusa, tunashika, sema ta mkongwe, hii dhahabu pure halisi. Nakwambia mie, msikilize maneno yangu. Anashinda na wewe kinyesi anakiita dhahabu na anakushinda. Sasa hawa ni watu wabishi na ni watu wakorofi, kazi yao ni hiyo. Hizo ziko, hizo ni character, human being characters. Ziko tabia za watu ziko namna hiyo. Sasa ikitokea fikra tu yenye misimamo mikali ya ubishi, yeye tayari tokea hapo mwanzo wanasema pumu imepata mkohozi. Tokea hapo mwanzo yeye anapenda kukohoa. Alafu akaja akapata mtihani wa maradhi ya pumu tena, ndio kabisa itakuwa kazi yake kufanyaje? Kukohoa tu.